Jeshi la Israeli limesema limetekeleza mashambulio kusini mwa jiji la Beirut nchini Lebanon baada ya kundi la Hezbollah kurusha makombora 100 katika ardhi ya Israeli. Watu watatu na wengine 17 wamejeruhiwa katika mashambulio hayo. Hatua hiyo ya Israeli inakuja siku chache baada ya watu zaidi ya 30 kufariki dunia huku wengine wakijeruhiwa baada ya vifaa vya mawasiliano vilivyokuwa vinatumiwa na kundi la Hezbollah kulipuka. Ripoti zinasema mashambulio ya Israeli yamelenga maeneo maalum yanayoaminiwa kuwa ngome ya Hezbollah na kusababisha kifo cha mmoja wa kiongozi wake. Kitendo cha Hezbollah kurusha makombora katika ardhi ya Israeli kimekuja saa chache baada ya kiongozi wa kundi hilo la Hezbollah Hassan Nasrallah kuapa kulipiza kisasi. Hata hivyo, taarifa za hivi punde zinasema waliofariki katika shambulio la angani la Israeli kuwalenga viongozi wa kijeshi wa Hezbollah imefikia 31, ambapo Wizara ya Afya ya Lebanon imeeleza kwamba kati ya waliouawa wamo watoto watatu.